Tunaendelea na jitihada za kuwavutia wanawake na vijana kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi, na jitihada hizi zinaratibiwa chini ya programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora au Building a Better Tomorrow ambayo imezinduliwa na inatekelezwa maeneo mbalimbali nchini. Jitihada nyingine ni pamoja na utekelezaji wa programu ya viwanda katika kilimo, yani Tanzania Agro-Industrialization Program, ambayo imejikita katika kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji, utafiti na uzalishaji wa mbegu bora na kuimarisha mifumo ya masoko. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, nimetoa mfano wa Tanzania, lakini nina hakika jitihada mbalimbali zinafanyika kote barani Afrika. Jana tulikuwa Kenya, tumesikia Kenya wanachofanya na hatua iliyofikia. Hivyo ni rai yangu kwa washiriki wa maendeleo au washirika wa maendeleo, washirika wa AGRF na sekta binafsi kuziunga mkono serikali za Afrika katika jitihada za kuendeleza sekta ya kilimo. Hatua hizi ni muhimu sana katika kuimarisha mifumo ya chakula na kuhakikisha uendelevu wake. Na katika muktadha huo huo, natoa wito kwa Afrika kuonyesha mshikamano na ambazo sababu mbalimbali ambazo nimezitaja hapo mwanzo katika hotuba hii. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, Tanzania ipo tayari kushirikiana na wadau mbalimbali pamoja na washirika wa maendeleo katika kutumia fursa za uwekezaji zinazolenga kuleta mageuzi katika mifumo ya chakula nchini. Ni matumaini yangu kwamba mkutano huu utakuja na mapendekezo yatakayoliwezesha bara letu kuhakikisha uendelevu wa kilimo na mifumo ya chakula, kubuni mikakati na lishe miongoni mwa nchi za Afrika, kufungua fursa za kilimo biashara na fedha kwa ajili ya kusaidia mifumo ya chakula kwenye ngazi za kitaifa na mbinu za kisasa ili kujenga mifumo endelevu ya chakula hasa katika uzalishaji, kuimarisha biashara kikanda ili kuongeza usalama na uhakika wa chakula za nchi za kutatua changamoto. Itatoa au itatoka kwenye mkutano huu ikiwa na malengo pamoja na mikakati ya kuyafikia malengo tuliyojiwekea.